Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mheshimiwa Kenan Kihongosi amemkamata askari polisi ambaye alikuwa anaiba umeme wa TANESCO ambayo ndio ilikuwa inatumika kuiba umeme na kupelekea kukwepa kulipa bili ya umeme. Kufuatia hilo, mkuu wa wilaya amemwagiza OCD wa jiji la Arusha kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha katika vyombo vya sheria ili iwe funzo kwa wengine.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo tumekuwa na operesheni usiku kuanzia majira kama ya saa 3 ambapo ofisi ya mkuu wa wilaya nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya wananchi wanafanya hujuma ya kuiba umeme katika jiji la Arusha. Kama kiongozi mwenye dhamana wa wilaya, niliwasiliana na jeshi la polisi na nikamtafuta meneja wa TANESCO wa Arusha. Tukaondoka kwa pamoja kama timu tukiwa na askari na tukaenda kwenye nyumba ambayo taarifa zake zilinifikia ofisini. Na baada ya kufika katika ile nyumba, upekuzi ulianza. Jambo la kwanza, mtu ambaye tulimkuta kwenye ile nyumba ni askari, ambaye huyo askari polisi ndiye mmiliki wa nyumba na ndiye anayeiba huo umeme, na amekiri kwa kinywa chake kwamba ni kweli naiba huu umeme na nimeanza kuiba takriban mwezi wa 7 mwaka 2019. Sasa hili jambo limenisikitisha kama kiongozi wa serikali katika wilaya, kwa sababu tunaamini hao wenzetu wanasimamia na kulinda sheria. Lakini baada ya tukio lile tukakagua namna alivyounganisha umeme. Umeme ameunganisha kihuni, amechukua kwenye nguzo, akachomeka kwenye chuma la TANESCO. Baada ya pale akapitisha nyaya juu ya dari, akaweka soketi chooni ambako ndiko anawasha umeme ambao hauna malipo, na akiona kwamba kuna watu wanakuja anaweka umeme wa TANESCO wa kawaida. Kwa amekwepa kulipa bili ya umeme kwa takribani mwaka mmoja, japo hatuna uhakika kama ni mwaka mmoja au zaidi ya mwaka mmoja. Ndugu zetu wa TANESCO akiwemo meneja wa TANESCO katika jiji la Arusha alienda na mainjinia pale, walikata ule umeme na wakachomoa zile nyaya na wakakabidhi kwa jeshi la polisi. Lakini baada ya hapo niliomba upekuzi ufanyike nyumba nzima. Sasa baada ya upekuzi kufanyika, tukastaajabu baada ya kukutana mle ndani kuna viroba vya konyagi ambavyo serikali ilishavipiga marufuku kwa sababu vilikuwa vinaharibu nguvu kazi ya vijana. Kuna boksi za kutosha za viroba pale. Na vile viroba, kinachofanyika, huyu ndugu yetu askari anakata vile viroba, anavijaza kwenye chupa za konyagi, anaenda kuuzia wateja katika baa, kitu ambacho pia ni kinyume na sheria za nchi yetu, kwa sababu huwezi wewe ukajitengenezea kilevi ukakipeleka baa. Lakini pia tuna uhakika gani hicho ulichokichanganya kwamba akiwadhuru watu wetu, na ukizingatia viroba vimeshapigwa marufuku. Kwa askari wamechukua vile vielelezo wanavyo. Lakini baada ya kuendelea na upekuzi, bado tukakuta kuna vyuma ambavyo vinatumika katika ujenzi wa miradi. Miradi hiyo ambao Wachina wanaendelea kujenga, tumekutana na ndoo mbili za vyuma ambavyo vinatumika kufunga mabomba katika miradi ambayo inaendelezwa na inajengwa na serikali. Hili jambo pia likatushangaza kwa sababu serikali inapojenga miundombinu, maana yake watu wote tuna wajibu wa kulinda miundombinu ya serikali. Sasa anatokea mtu mmoja anachukua vile vyuma anakwenda kuvifungia nyumbani kwake kinyume kabisa na utaratibu. Hili jambo limetusikitisha pia. Lakini tumeendelea na upekuzi, bado tumeenda kupekua katika gari ya kwake binafsi. Ndani ya gari tumekutana na misokoto ya bangi 20 ambayo yote inaonekana kama ambavyo tumepekua na kukagua pale. Na katika ile operation tumekuwepo na OCD pale. Hivi vitu vimetushangaza zaidi kwamba inakuwaje askari anakutwa na bangi kwenye gari yake. Bangi zimepakiwa vizuri, zimefungwa vizuri, zimewekwa kwenye pochi, lakini bangi inakatazwa kwa sheria za nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, baada ya kufungua buti ya gari tumekutana na madumu ya petroli, baadaye tukakutana na gongo katika gari hiyo hiyo, lakini yeye anasema haya yote ni mafuta, hakuna gongo. Kumwaga chini tumejiridhisha ni gongo, imechukuliwa imepelekwa pia kituoni. Lakini katika sebule yake tumekutana na madumu ya diesel ambayo yako sebuleni, ambayo yeye anasema huwa wanapewa. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu anakupaje diesel, anakupa kwa utaratibu upi, na kwa nini ukae na diesel ndani ya nyumba? Kwa sababu unaweza ukakuta tunatoa magari yanapewa mafuta, lakini hayo mafuta yanaenda kutumika kwa matumizi mengine. Kumekuwa na tabia za watu kunyonya mafuta kwenye magari, lakini hata kama unapewa, kwa nini hizo dumu zote ukae nazo ndani ya nyumba? Zinaweza zikaleta hatari, nyumba ikawaka moto, nyumba ikalipuka, ukaleta maafa makubwa. Haya yote ni mambo ya ajabu ambayo yametuacha midomo wazi. Swala la viroba, swala la bangi, swala la gongo, swala la wizi wa umeme, hili jambo limetushangaza kidogo. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa jiji la Arusha, wananchi wote, Tutaendelea na operesheni bila kumwangalia mtu usoni. Jambo la kwanza tunachokitaka sisi, watu wafuate sheria za nchi, lakini kila mwananchi awe mzalendo, kwa sababu unapohujumu miundombinu ya serikali wewe unakosa uzalendo na lazima tukuchukulia hatua za kisheria. Lakini unapokwenda kuuza vitu kama bangi, gongo na vitu vinavyofanana na hivyo, wizi wa umeme ni kuhujumu uchumi, hatuwezi tukakuvumilia. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wa jiji la Arusha, tutaendelea na operation na yeyote tutakayembaini tutamchukulia hatua kali za kisheria bila kumtazama usoni, kwa sababu tunatamani jiji la Arusha linyooke, jiji la Arusha liwe jiji la nidhamu, liwe jiji linalofuata sheria, liwe jiji la upendo na jiji la watu wachapakazi. Lakini kubwa zaidi, tuwe na jiji la wananchi ambao ni wazalendo, ambao wako tayari kuitumikia nchi yao. Wapo baadhi ya vijana wazalendo wanafanya kazi ya kujitolea kujenga madarasa bila kulipwa kitu chochote, wengine wanaenda kuiba umeme na ni polisi. Hatuwezi tukakubali hili jambo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, tuungane na tushirikiane na serikali kuhakikisha tunaijenga nchi yetu vizuri ili kizazi kinachokuja kiweze kunufaika. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anafanya mambo makubwa, anajenga mradi wa umeme, lakini kuna mwananchi huku anaiba umeme. Sasa watu kama hawa wanafifisha jitihada za serikali na wanafifisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi tutasimama imara kuhakikisha tunakemea na tunadhibiti mianya yote ambayo inakwenda kudhalilisha serikali, na wale wote ambao wanahusika na kuhujumu serikali yetu hatutawafumbia macho. Kwa hiyo tumemkamata yule askari, OCD ameshamweka ndani na taratibu za kisheria zinaanza kuchukuliwa mara moja kuhakikisha huyu mtu anafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake kama ambavyo inajielekeza yenyewe. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa jiji la Arusha tuendelee kushirikiana, tuendelee kuipenda wilaya ya Arusha, tuendelee kuipenda nchi yetu, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa sababu wajibu wa kuijenga Tanzania ni wananchi wote, na ndio maana tunasema uzalendo wetu ni kuijenga na kuitumikia Tanzania yetu. Wote tuungane kuijenga nchi yetu na tuungane kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya. Tusifanye vitendo ambavyo vimefanyika, vitendo kama hivi ambavyo vinakwenda kuleta taswira mbaya hasa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.